Bwana Yesu asifiwe. Ili tufanye sawasawa na mapenzi ya Mungu, ni lazima tuwe na Roho Mtakatifu. Kwa nini? Roho Mtakatifu ndiye anayetuongoza. Na ndio maana Yesu anasema nitamleta msaidizi ili awaongoze katika kweli yote. Maana huwezi ukajiongoza kwa akili zako. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi ukajiongoza kwa elimu yako. Huwezi ukajiongoza kwa maarifa yako bila Roho Mtakatifu. Na ndio maana anazungumza kwa habari ya msaidizi. Ni lazima tuwe na msaidizi wa kutuongoza katika kweli yote. Na ndio vile kwenye Yohana ile sura ya 10 ukianzia mstari wa 2 anazungumza kwa habari ya msaidizi, namna anavyotuongoza. Na Roho Mtakatifu mfikirie kama kiongozi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Weka tafsiri hiyo kwamba Roho Mtakatifu utakapomfikiria kama kiongozi, maanake utamsikiliza akisema usiende huko, uende. Bwana Yesu asifiwe. Ukimtafsiri Roho Mtakatifu ni kiongozi, utamtii. Bwana Yesu asifiwe. Na utii unaanzia kwenye kumjua Roho Mtakatifu ni kiongozi. Ndio maana pale ile sura ya 10 anazungumza kwa habari ya mwiziaji, sijui kondoo wangu, anazungumza kwa habari ya kondoo, jinsi ambavyo wanasikia sauti ya mchungaji. Alikuwa anamaanisha nini? Sisi tuliookoka tunatakiwa kumsikia Mungu kwa kiwango cha juu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa anaposema kwamba kondoo wangu isikia sauti yangu, nami nawajua, ile sura ya 20 ngapi? Ya sura ya 10 mstari wa 27, anasema nami nawajua nao wanifuata. Kwa maana yake huwezi ukamfuata Mungu bila kumjua. Kumjua kwenyewe huwezi ukamjua bila kuwa naye. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima uwe naye ndio umjue. Kwa maana yake nao wanijua, nao wanifuata. Maana yake na sura ile sura ya 10 ya mstari wa 4 anasema ni watoapo nje kondoo ninawatangulia. Kwa maana yake yeye anatangulia mbele, sisi tunafuata. Sasa tusipoweza kumsikia, tunamfuataje? Kwa kumsikia. Tusipoweza kumsikia tutapotea huku tukijua tuko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ni kitu cha kuzingatia hicho. Kitu cha kuzingatia hicho. Tujifunze kumjua Roho Mtakatifu.